Mara kadhaa comrade, ukisoma ripoti ya CAG, matatizo ambayo yamekuwa yanafanywa au yanakutwa katika taasisi yamekuwa yakijirudia rudia karibu kila mwaka. Yaani kama kuna kupungua ni kidogo sana, lakini inapungua inazidi. Nyinyi kama chama ambacho kinaisimamia serikali, mnafanyaje ili kuhakikisha haya yanapungua na kuondoka kabisa? Kwa sababu mwisho wa siku panapotokea uzembe wa aina yoyote, manake ama ubadhirifu, manake ile ni fedha ya walipa kodi ambayo pengine ingeweza kwenda kufanya mambo mazuri zaidi kwa Watanzania. Hapo mnafanya vipi?
Asante. Kama ambavyo umezungumza, ni kweli CCM ndio tuna dhamana ya kusimamia kwa karibu sana utendaji wa serikali, sababu tuna ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Na kwenye hili niseme tu kwamba serikali haina chama, lakini chama ndicho chenye serikali. Kwa hiyo kama chama ndicho chenye serikali, ndio wenye wajibu wa msingi wa kuhakikisha kwamba tunafuatilia lakini tunalinda heshima ya serikali, kwa sababu mwisho wa siku tutarudi kwa Watanzania kuwaeleza namna gani ambavyo tumeisimamia serikali. Sasa kwenye hili la ripoti ya CAG, kwanza tunaunga mkono hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Wako watu walifikiria na walikuwa wanadhana kwamba serikali hii ya Rais Samia inaweza ikawa kichaka cha upigaji na ufujaji wa fedha za umma. Lakini nataka niwaambie serikali hii bado ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na tuliahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba chama kitasimamia kwa karibu sana nidhamu ya matumizi ya fedha za umma, fedha za walipa kodi ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa na Rais Samia wote tunaona. Yako maeneo tumeona namna ambavyo watumishi wa umma wamechukuliwa hatua za kinidhamu. Lakini chama kama chama bado tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania na wote wenye dhamana katika taifa hili kwamba uwazi, heshima ya matumizi, lakini nidhamu katika kuheshimu fedha za umma ni jambo muhimu sana. Chama hakitasita kuishauri serikali pale ambapo tunaona mambo hayaendi vizuri, na tumekuwa tukifanya. Tumesema mara kadhaa kuna eneo hili mambo hayaendi vizuri, na tunashukuru serikali inachukua hatua. Kwa hiyo bado chama hakijasinzia wala hakijayumbayumba kwenye kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba nidhamu ya matumizi ya fedha za umma inabakia pale pale.
Mnakiri kwamba kumekuwa na mdororo wa kimahaba kutoka kwa watu kwenda kwenye nchi yao, na huko nyuma mnafanyaje kwenye kurudisha mapenzi ya watu kwa nchi yao, ambayo ndio sababu kubwa ya ndio msingi wa uzalendo? Maanake watu wengi wanapata tabu sana kutafuta tafsiri ya uzalendo ni nini. Yani kumekuwa kuna watu kama bwana we, hiyo mnafanyaje kama chama kuhakikisha mnarudisha mapenzi?
Ni kweli, na kwenye hili mimi niseme jambo moja, ni kwamba ili kufanya tathmini lazima uangalie tulipotoka, tulipo na tunapokwenda.
Ndio.
Na kumekuwa na mabadiliko makubwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia amerudisha furaha kwa Watanzania, lakini Rais Samia amerudisha matumaini mapya kwa Watanzania.
Ndio.
Na nadiriki kusema kwamba tulikotoka ni kuzuri, tulipo pazuri zaidi, lakini matarajio ni makubwa zaidi kwa Rais Samia, kwa sababu tufanye tathmini ya kipindi fupi tu ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa. Rais amefungua, na tulipokuwa ama alipokuwa akisema kwamba nakwenda kufungua nchi, wako watu walidhani atatoka na ufunguo aweke kwenye kufuli atuambie Watanzania nafungua nchi, lakini imekuwa tofauti. Kwanza amefungua nchi kwenye mawanda ya diplomasia. Pili, amefungua nchi kwenye kuboresha na kuhuisha uchumi wa nchi. Lakini tatu, amefungua nchi hii kwenye kuhakikisha kwamba demokrasia shirikishi, ambayo hiki ndiko kichocheo cha maendeleo. Unaweza ukaliona jambo dogo, lakini demokrasia ndiyo kichocheo cha maendeleo ya taifa lolote. Kwa hiyo amehakikisha kwamba msingi wa demokrasia anauimarisha. Lakini nne, sasa amekuja na mfumo shirikishi. Wataalamu wanasema participatory system. Serikali yake imekuwa ikiwashirikisha Watanzania wote, nyie mashahidi. 1.3 trillion ilipokuja, ingeweza kuja kimya kimya tu.
Na mambo yakaisha, tukaambiwa tumejenga shule, lakini Rais Samia amekuwa muwazi, Watanzania wenyewe wameshirikishwa, lakini mzunguko wa fedha, mambo yanakwenda taratibu. Mzunguko wa fedha umekuwa. Leo hii nilikuwa Sabasaba juzi, nimeona wafanyabiashara wanasema bwana, at least sasa mambo tunayaona, tumekuwa tukiona mwanga. Hapa katikati tulipoteza mwelekeo, matarajio mapya yamerudi. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anarudisha matumaini kwa Watanzania.
Na ni jambo ambalo linahitaji muda.
Na ni jambo ambalo linahitaji muda, lakini sasa kwa kasi anayokwenda Rais Samia Suluhu Hassan ni hatari. Ni hatari. Huyu mama kuna watu walimbeza wakasema kwamba huyu mama hamna kitu. Lakini mama ameprove wrong. Ni mama mwenye uwezo mkubwa. Ni mama ambaye leo hii wote ni mashahidi, ndani na nje ya nchi yetu. Amefanya ziara kadhaa, kila nchi anayokwenda viongozi wa mataifa mengine wamekuwa wana hamu ya kumsikia, wamekuwa wakitamani kujua Tanzania, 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 mliko toka ni wapi, mlipo ni wapi, na nini mwelekeo wenu. Na mama huyu mimi nasema kwamba ameonyesha njia vizuri sana. Kwa kubwa ni kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan.